Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki ikiwa ni sehemu ya Darubini ya Siasa, tukiwa tunaangazia matukio ambayo yanaendelea nchini Uganda na athari zake katika mataifa yaliyo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Na sasa hivi jinsi ambavyo tulikuahidi, tuungane na mwanahabari Sam Paul ambaye yuko Kampala nchini Uganda. Hujambo Sam?
Hujambo.
Na shukrani sana kwa kuungana nasi. Labda kwa hivi sasa unaweza kutueleza hali iko vipi nchini Uganda?
Asante sana. Hapa nchini Uganda hali inaweza sema imetulia tangu jana. Kile watu walikuwa wamengoja ni cha kwanza ni kumuona yule Bobi Wine, kwa sababu kulingana na zile story ambazo tulikuwa tunasikia amepigwa, amevunjwa, amefanya nini, watu walikuwa wanajaribu sana waone ako katika hali gani. Baada ya kumuona na kusikia kutoka kwa serikali ya kwamba mashtaka kuhusu dhidi yake kuhusu kumiliki silaha kinyume ya sheria yalitolewa, watu sasa wametulia. Leo hii kumekuwa na development nyingine penye tumeona aliyekuwa afisa mkuu wa polisi ambaye aliserve kwenye hiyo position kwa miaka 12 kukuwa kama longest serving IGP ambaye aliachilishwa kazi mnamo mwezi wa March mwaka huu, lakini baada ya hapo mwezi wa sita alishikwa akawekwa ndani kulingana nini kufuatilia mambo mengi yenye ilikuwa na surround ofisi yake ile wakati alikuwa ndani. Kulikuwa na watu wengi wenye walikufa, maofisa wake wenye walikuwa karibu na yeye sana, hao wote walishikwa. Hii leo after amemaliza karibu miezi tatu kwenye mikono ya jeshi, leo hii ameletwa katika mahakama ile mahakama ya jeshi ambaye alipatikana alichajiwa na mashtaka tatu. Ya kwanza kuwa alisaidia sana kuteka nyara wakimbizi kutoka Rwanda na kuwarudisha Rwanda. Hiyo yote ni kinyume ya sheria. Miongoni mwa hao wenye walitekwa nyara kulikuwa na Waganda pia, na hiyo ilifanyika tangu mwaka 2012 mpaka 2016. La pili ilikuwa ya kwamba alikosa kulinda silaha za vita, yani war weapons za serikali. Hiyo wengi wamehofia kwamba inaweza kukipatikana ya kwamba ako guilty, inaweza hiyo ni death sentence ikipatikana ako guilty. La mwisho ni kuwa alijaribu hizi silaha alikuwa anazipeana kwa watu wenye hawafai kukuwa nazo, anawapea wakizitumia kutesa wananchi. Tunafaa tujue ya kwamba huyu afisa mkuu wa polisi alikuwa rafiki wa karibu sana wa Rais Museveni, mpaka alifika wakati alikampatia medali fulani kwa kazi nzuri aliyofanya. Ilikuwa jambo la kushangaza sana kuona ya kwamba aliyekuwa rafiki wa karibu sana kazi yake ilisimamishwa kipafla, na baada ya hapo muda kidogo ndio yeye ameshikwa. Wote maafisa wake wenye walikuwa wamemsurround, wale wa ngazi za juu, wote walishikwa. Na haya yote ilikuwa wakati mwaka huo ukianza na mwaka jana ukiwa unaisha hapo, kulikuwa na vifo mingi, kulikuwa na makidnap mingi, mpaka tulishuhudia kifo chake aliyekuwa naibu wa afisa mkuu wa polisi aliyekuwa anaitwa Felix Kaweesi. Ilikuwa pengo kubwa sana kwenye polisi, na hapo ndio tulisikia rais akisema ya kwamba lazima kuwe na clean up kwenye polisi, na clean up ilimalizika kama imechukua aliyekuwa afisa mkuu wa polisi.
Na Sam, kabla sijaondoka kwako, kwa sababu umetutajia pia kumekuwepo vifo, kukamatwa na dhulma ambazo zimeshuhudiwa nchini Uganda. Je, unapozungumza na Waganda wanasema kuna haja ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki kuingilia matukio ambayo yanafanyika nchini Uganda?
Ndiyo, hata Uganda kwanza wakisikia ya kwamba kuna nchi jirani tuseme kama Kenya, South Africa, wanajaribu kuingilia hii mambo, inaonekana ni kama hasa itakuwa suluhu. Juu hapa ni kama Waganda kwanza wenyewe ni waoga wengi, wachache watatokezea watasema, lakini wengi ni waoga. Sasa ukisikia ya kwamba kuna jirani fulani anajaribu kushow interest katika shida zenu, wengi ni jambo ambalo wanalipenda sana, na tungependa kuona ya kwamba mataifa ya nje, juu tumefika wakati Tunaona kwamba ni kama hakuna mtu anajali Uganda. Uganda imebaki katika mikono ya mtu mmoja, anaamua nini kifanyike, nini kisifanyike, nani akuwe ndani, nani asikuwe ndani. Institution zote za sheria, polisi, mahakama, yote iko katika mikono ya mtu mmoja ambaye anaamua ya kwamba haya yafanyike, hii isifanyike. Na shida ni yote inakuja katika kupitia constitution yenye inampatia hizo powers zote.
Naam.
So tukiona ya kwamba majirani wanajaribu kuingilia, pengine inaweza fungua macho, Waganda wataona ya kwamba kama jirani amejaribu kuingilia mambo yetu, je, sisi?
Naam. Naam.
Ya, ni hayo.
Naam, shukrani sana Sam Paul ukiwa pale Kampala, Uganda, kwa matukio ambayo umetuelezea ambayo yamefanyika, na labda hapo ndio nimshirikishe Daktari Likaka ambaye yuko Nakuru. Daktari, kwa kuzingatia yale ambayo tumeelezwa na mwanahabari Sam Paul, je, unadhani Kenya kuna sababu ya kuingilia matukio ambayo yanafanyika nchini Uganda kwa hivi sasa?
Naam, ni vyema Kenya kuweza kuingilia. Jambo ambalo mimi linanikanganya hasa kidogo ni kuona kwamba Kenya itaingilia vipi ikiwa kwamba kwao kwenyewe kwetu hapa hivi kuna mambo ambayo tunajua kwamba tumekuwa na dhuluma fulani, tumekuwa na ukandamizaji wa haki za kibinadamu na tumeona kwamba haijaweza kutekelezwa na serikali ambazo tumekuwa nazo. Lakini ni vizuri wakati unavyoona kwamba shirika la wale ambao ni wabunge wamekuja pamoja kuweza kutoa sauti yao. Tumeona wanasheria wakikuja tena kuweza kuleta sauti yao, na ni vizuri kana kwamba hatutakubali tukuona kwamba jirani anakandamiza watu wake na sisi tuwe tumenyamaza, si vyema.
Na labda nije kwako.
Jambo ambalo mimi ningependa
Naam. Naam. Endelea.
nisema jambo ambalo ningependa kuona ni kuona kwamba ni mikakati ipi ambayo Kenya itatumia kuweza kuingia katika hili jambo.
Na ni hapo nilitaka utuelezee kama wakili wa masuala ya kimataifa, mikataba ambayo Kenya imetia saini na mataifa mengine ya Afrika au ukanda wa Afrika Mashariki inasemaje?
Kitu ya kwanza ambao serikali kama ingetaka kuingilia mambo ya Uganda ingefanya ni kuita kikao maalum cha marais wa Afrika Mashariki. Na kuna pia ile kikao cha IGAD ambacho serikali inaweza tumia ili kuweza kuita marais wa ama mawaziri wa masuala ya nchi za nje wa hizo nchi za IGAD. Na ikiwa hiyo yote haitawezekana, na unajua kitu ya kwanza, unajua huwezi kuingilia maswali ya wengine ikiwa yako yenyewe ni machafu. Na unajua kama Kenya kuna ile sheria ambayo pia wanakiuka, na sio lazima useme wewe uko sawa ndio uende kwa wengine, utauliza na wewe je, kwako sio kuzuri? Yeah? Na ndio maana nasema unajua wewe kwako nyumbani lazima uwe na conduct mzuri ndio uweze ukienda kwa nchi zingine ukisema yo wewe pia tunataka utusaidie, utaambiwa sasa wacha kutulia. So kitu tutasema ikiwa hizo official processes hazitawezekana, Kenya pia kuna ile kikao cha African Union. Pia kuna kwenye African Union pia unaweza kuingilia hiyo maswali, na nchi ikikataa that huwezi kusaidia kwa hiyo mambo, of course sasa kwa kamati kama za East African Law Society na Law Society of Kenya na ICJ pia tuna hiyo, kwa sababu koti la Afrika Mashariki halitaki tu uwe umemaliza ile local internal mechanism kabla hujaenda nje.
No. Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo mikataba na sheria ambazo zimetiwa saini na sheria za kimataifa, ni wakati gani ambapo Kenya inaweza kuingilia au taifa lingine la Afrika Mashariki linaweza kuingilia wakati kunazuka tatizo katika nchi fulani?
Unajua ile precedent tuko nayo, unakumbuka wakati wa Idi Amin, Tanzania iliweza kuingilia mambo ya Uganda ndio ikaweza kuleta ile usawa tuko nao ambayo imeendelea kwa muda mrefu, na haimaanishi lazima uongoje wakati kama mwingine kama huo, but ni lazima tufuate kwanza ile sheria ambayo imewekwa kwenye mkataba wa Afrika Mashariki ya ile tuweze kufuatilia kwanza, na Hivi sasa unajua wakati Bobi Wine aliwachiliwa kutoka kwa gereza la kimajeshi akapelekwa kwenye koti la raia, inamaanisha kuwa wameanza kufuatilia vile sheria inataka itendekezwe.
Kijeshi la raia na
Uganda ile charges za treason unaweza waachiliwa kwa dhamana. So ikifika tarehe 29 wakati kesi itakuja formation, wanaweza kufikiria hiyo mambo, alafu koti inaweza kumwachilia.
Naam.
Na hiyo ilifanyika kwa wakati wa Kizza Besigye. Unakumbuka mpaka last year wakati walikuwa wanafuatilia yeye anatakiwa kwenda kufanya mention kila wakati kotini, na investigations bado zilikuwa zinaongojea, na akasema hawezi rudi kwa kotini. Na ni ile mikataba ambayo iko, ikiwa inafuatiliwa hakuna haja sisi kuingilia, because due process ndio main issue.
Naam.
Na wakati wanafuatilia kinyume na sheria, basi inamaanisha lazima kimataifa tuingilie.
Naam.
Yes.
Na sijui iwapo daktari utasema kwa neno moja peke yake kwa sababu muda umekwisha, kwa sababu kuna wale wanauliza kuna mahakama ambayo imebuniwa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Je, ina majukumu ya kushughulikia masuala kama haya? Kwa maneno madogo machache sana.
Mahakama ambayo imebuniwa hasa ni ile ya kuhakikisha kwamba imeshughulikia mikataba wal nchi ambazo zitaweza kukeuka mikataba ya jumuiya, na masuala kama haya yanaweza tekelezwa kupitia kwa kanuni ambazo zimewekwa na mujibu wa sheria kulingana na makubaliano ambayo yako katika nchi hizi zote.
Naam. Naam. Shukran sana Daktari Luchetu Likaka akiwa katika ofisi zetu za kaunti ya Nakuru, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya jinai. Tumekuwa na Kelvin Mugeni ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa mawakili wa kimataifa. Shukran sana kwa elimu ambayo umetoa kwetu, na pia tunasema asante sana kwa Sam Paul, mwanahabari wetu kutoka Uganda. Muda usio mrefu narejea na taarifa zaidi, usiende mbali.